Haleluya, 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 haleluya. Karibu sana, karibu sana. Mnaweza kukaa. Asante. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Nitatoa tangazo na ratiba maalum ya semina maalum ya karama za Roho Mtakatifu ambayo itaanza Jumapili ijayo. Nitaielezea baadaye, lakini kwa sasa kama mtakumbuka Jumapili iliyopita nilisema tutakuwa na ugeni kutoka Korea. Sasa tunashukuru Mungu kwamba huo ugeni kutoka Korea uko hapa. Yaani hapa tuna Wakorea wa kila sampuli, tuna Wakorea wa Kichaga na tuna Wakorea wa Kinyakyusa na tuna Wakorea, si Wakorea tu, tuna mpaka wa China humu ndani kabisa. Sio Wachina wa nje, Wachina wa ndani ya Yesu. Ehe. Maana ukisema Mchina watu wanapata picha tofauti. Kuna Wachina walio ndani ya Yesu. Na Wachina walio ndani ya Yesu ni original kabisa kiimani. Tuna mtumishi wa Mungu, mchungaji na misionari John Young, ambaye amekuwa kiunganishi kati ya Wapo Mission International na Good News Mission ambao walinialika kwenda Korea, na huyu ndiye aliyefanya mawasiliano ya kwanza kabisa. Alinitembelea na akatambulisha huduma ya Good News Mission na mwaliko rasmi wa kwenda kuhudhuria kongamano la viongozi wa Kikristo la kimataifa kule Korea ambayo nilihudhuria, na yeye akawa ni mwenyeji wangu kwa safari mpaka Korea, na akawa ni mtafsiri wangu. Siku moja alikuwa ananitafsiria kwa Kiingereza, lakini siku moja katika kanisa la mwisho nililotembelea na kupata nafasi ya kutoa salamu na kuhubiri, niliuliza kwamba nitumie lugha gani, niseme Kiingereza au Kiswahili. Wakorea wakasema Kiswahili. Sasa nikamuuliza, utakiweza Kiswahili changu? Maana inabidi akitafsiri Kiswahili changu kwa Kikorea. Bwana, sikuamini masikio yangu na macho yangu. Kwa hiyo akawa anatafsiri, mimi nasema Kiswahili na yeye anatafsiri kwa Kikorea tukiwa Korea. Na nikajifunza kitu kipya kwamba ili uweze kuifikisha Injili kwa usahihi kwa watu wote kama Yesu alivyoagiza, lazima uhakikishe kwamba unamudu lugha ya wenyeji wa kule unakokwenda. Sasa hii sio ile karama ya kutafsiri lugha ya Roho Mtakatifu. Hii ni kuijua lugha kabisa yenyewe na kuitafsiri kwa wasioijua hiyo lugha. Kwa hiyo tutahudumiwa leo na misionari ambaye ni mwenyeji hapa nchini, anayewakilisha Good News Mission Korea kwa Tanzania, na ambaye alikuwa mwenyeji wangu Korea, na yeye pia leo nakuwa mwenyeji wake hapa nyumbani kwangu, kwa maana ya kwamba uje utuhudumie kwa Kiswahili cha Kikorea. Kiswahili cha Kikorea maana yake ni kwamba atasema Kiswahili lakini bado lafudhi ni ya Kikorea. Kama Mchaga akisema Kiswahili bado lafudhi ni ya Kichaga. Sasa lafudhi ya Kikorea kwenye Kiswahili ni tamu, kwa sababu kwanza nadhani ni mmoja kati ya wamisionari wachache wa hapa Tanzania ambaye ameweza kuzungumza Kiswahili, na sijajua kama anaweza akaota kwa Kiswahili kwa jinsi ambavyo amekuwa akijifunza namna ya kuongea Kiswahili. Mchungaji rafiki amesema jina lake lile ni Yohana au John Jin Yang. Sasa sitaki nikakosea nikatamka tena maneno mengine. Tafadhali karibu hapa mbele uje utuhudumie. Hebu tusimame tumshukuru Mungu kwa makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Makofi mengine ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mchungaji John Young, ukumbi ni wako. Karibu sana.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu akubariki zaidi. Karibu kitini pitini. Usiangalie rangi ya ngozi yangu. Uangalie moyo wangu na roho yangu. Ninafurahi sana kupata fursa hii kutoka Askofu Kamanywa na kanisa la Wapo hapa PCIC kushirikiana na ninyi nyote katika neno la Mungu, Bwana wetu, Mwokozi wetu na mfalme wetu wakati huu. Basi ninashukuru na ninamsifu Mungu Bwana wetu. Kama mchungaji askofu alivyoeleza, mimi ni Mkorea Kusini, ingawa wengine wananiita Ching Chong Chang barabarani mjini, lakini Mkorea missionary kwa muda wa miaka 17 katika Afrika Mashariki. Sababu nililoweza kuwa missionary kama unavyoona siku ya leo, nilipewa ahadi kutoka Mungu kuhusu hiyo kazi ya Mungu ambayo kueneza injili kwa ajili ya Waafrika, yani wenzetu katika bara la hapa Afrika. Mpaka Mungu alinipatia kipawa cha maalum. Yani kama unavyosikia sasa hivi nimepewa lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kunena kazi kubwa ya Mungu mbele yenu. Basi leo sitasema lugha yangu ya kabila yangu, yani Kikorea, kwa sababu nikiongea Kikorea nani ataelewa? Si ndio? Nitatumia lugha ambayo Mungu alinipatia kupitia Roho Mtakatifu, kama siku ya Pentekoste wanafunzi wa Yesu walivyopewa kwa ajili ya kuhubiri Injili na kwa ajili ya kushuhudia kazi kuu ya Mungu. Basi nashukuru sana kupata hii neema ya Mungu wakati huu. Asanteni. Nataka kusoma kitabu cha Biblia Hapo kitabu cha Waebrania, tafadhali tafuteni kitabu cha Waebrania mlango wa 10 mstari wa 15 hadi 19, nitasoma kwa Kiswahili. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 15, kuanzia mstari wa 15 hadi 19, nitasoma kwa Kiswahili pole pole. Nisome katika jina la Yesu. Mstari 15. Na Roho Mtakatifu anatushuhudia vile vile kwa maana ya nyuma ya kusema, hili ni agano nitakalo agana nao nyuma ya siku zile, Bwana anasema, nitatia sheria zangu ndani ya mioyo yao na katika nia yao nitaziandika. Mstari 17. Na dhambi zao na uovu yao sitaukumbuka tena kabisa. Basi mahali maneno haya yanaposamehewa, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Mstari 19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri ya kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Amina. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kueleza na kutoa agano la pili la Mungu. Kama unavyokumbuka siku ya Pentekoste, wanafunzi wa Yesu wote alichoagana nao, hiyo ndio Roho Mtakatifu. Yesu alisema hivi, ukipewa Roho Mtakatifu utashuhudia. Kwa sababu ya kushuhudia, Mungu ameongeza kipawa cha Roho aina mbalimbali sana. Yaani kama nilivyosema, kuongea lugha za nchi aina mbalimbali. Kwa sababu siku ya Pentekoste Wayahudi wengi walisanyika katika mji mkuu wa Israeli, yani Yerusalemu. Wayahudi wengine wametoka kutoka nchi ya kama Misri, wengine wametokea Rumi, wengine wametokea kama Krete, wengine wametokea Arabia. Lakini hawa ndio Wayahudi waliozaliwa katika nchi za ugeni. Watoto wangu watatu walizaliwa katika Afrika. Wanafikiria hawa ni wao ni kama Waafrika. Hawajui lugha ya Kikorea, lakini wanajua Kiswahili. Watoto wangu, nasema watoto wangu. Mmoja alizaliwa katika Rwanda, anajua lugha ya Kinyarwanda. Mtoto wa pili alizaliwa katika Kenya, sehemu ya Wajaluo. Nilipofanya kazi ya huduma ya kanisa katika sehemu kati ya Tanzania na Kenya, sehemu inaitwa Shirati, kama karibu na Musoma, sehemu ya Wajaluo.
Mpaka mtoto wangu alipozaliwa amepewa jina la Kijaluo, anaitwa Otieno, kwa sababu alizaliwa wakati usiku. Huyo mama aliyesaidia mke wangu kumzaa huyo mtoto mwana alimpa jina la Kijaluo kutegemea hiyo utamaduni yao, kwa sababu mtoto anayezaliwa wakati usiku anaitwa Tieno, lakini yeye ni kama mvulana anapewa kama Otieno hivyo. Kama akiwa na msichana anaitwa Atieno. Kumbe mke wangu amepata mtoto mvulana saa 5 usiku, mpaka amepewa jina la mtoto Otieno, kama Obama. Obama ndio hata baba yake ni Mjaluo. Basi huyu mtoto alipokuwa kule amefundishwa Kijaluo. Wayahudi, kama unavyofahamu historia yao ya Wayahudi, walisumbuliwa sana na nchi aina mbalimbali sana kuanzia siku za Babylon. Ukisoma kitabu cha Wafalme mwisho mwisho, Wayahudi waliburutiwa na waaskari wa sehemu ya Asiria, Babylon, mpaka wamepotea nchi yao. Kuanzia siku ile mpaka siku ya kama Malaki, wakati wa Nehemia, Ezra walipojenga tena hekalu kadogo, sio kama hekalu wakati ya Sulemani, waliweza kurudi nyumbani, lakini wengi bado wamebaki katika nchi aina mbalimbali ya ugeni. Lakini wakipata siku ya Pentekoste ndio wanarudi mji wa Yerusalemu kwa ajili ya kushangilia sikukuu zao. Basi wote wamekuja Yerusalemu kama siku ya Krismasi ya hapa Tanzania. Naona hapa wengine wametoka Shinyanga, wengine wametoka Tanga, Wachaka wengine wametoka Moshi, wengine wametoka Mbeya, wengine wametoka Songea, si ndio? Siku ya Krismasi mnarudi nyumbani kwa ajili ya kushangilia, kusherehekea sikukuu. Wayahudi waliporudi siku ya Pentekoste kwa ajili ya kusherehekea sikukuu yao pamoja na watoto wao, familia yao. Hawa ni Wayahudi lakini hawaelewi lugha ya Kiebrania. Wanaelewa lugha za nchi waliozaliwa. Tena kulikuwa na watu wengi. Mungu anataka kueleza habari njema kwa ajili ya hawa Wayahudi wote. Kwa nini? Yesu alisema hivi, ukipewa Roho Mtakatifu utapata nguvu, utashuhudia, utakuwa mshahidi, si ndio? Hawakuelewa mpango ya Mungu vizuri. Wengine walilungunika au walilalamika, Yesu, kwa nini hukutupatia Roho Mtakatifu sasa hivi? Unaporudi mbinguni, ukiachilia Roho Mtakatifu, tunaweza kufanya kazi ya Mungu. Lakini hawa wanafunzi hawakuelewa mpango wa Yesu Kristo. Unajua mara nyingi nini mnapoomba?
Mnaomba mbele ya Mungu kwa sababu unataka kitu. Kama Mungu akichelewa kujibu, mnaanza kunungunika au kulalamika au kukasirika. Wengine wanasema Mungu hayupo, mpaka mnaondoka kutoka moyo wa Mungu kabisa au imani ya Mungu. Wanafunzi wa Yesu pia wengine walikuwa hivyo, kwa sababu hawakuelewa Mungu alipanga mpango aina gani kwa ajili ya dunia kote. Mungu amepanga nisubiri mpaka siku ya Pentekoste. Kwa nini? Siku ya Pentekoste, yani baada ya sikukuu ya saba saba, sio ya hapa Tanzania, kitanzania. Saba saba nyingine hapa kuna Biblia. Kuanzia siku ya Pasaka, siku 50 ikiza, kuna siku ya shukurani, kama kwa Kiingereza Thanksgiving Day. Wayahudi wote wanarudi mji wa Yerusalemu kwa ajili ya kusherekesha hiyo sikukuu kama siku ya Krismasi wa hapa Tanzania. Mungu amepanga siku hiyo ya Pentekoste, Wayahudi wote watakuja hapa Yerusalemu pamoja na watoto wao, wake wao, mume wao, familia yao, wote watakuwa hapa Yerusalemu. Lakini wengi wao ni waliozaliwa katika nchi za ugeni, Arabia, Misri, au hata wengine kutoka Rumi, sehemu mbalimbali sana. Hawa ni Wayahudi kwa uraia, lakini hawajui lugha ya Kiebrania, hawajui lugha ya hiyo nchi yao Kiyahudi, hawaelewi. Wanaelewa lugha za ugeni, yani lugha za nchi waliozaliwa tu. Basi Mungu siku hiyo alituma Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wa Yesu wote. Roho Mtakatifu ilipoingia ndani yao, wamepewa kipawa, nguvu. Yani waliweza kuongea lugha ya ugeni kwa ajili ya hawa Wayahudi wote. Basi hawa Wayahudi walisema namna gani? Tunasikia nini sahi? Hawa wanafunzi wa Yesu wanaongea lugha ya nchi niliyozaliwa. Wameshangaa, wamepokea kazi ya Mungu alioandaa kwa ajili ya watu wa ulimwengu wote, yani habari njema, yani ujumbe wa Injili. Siku hiyo peke yake watu 3,000 walipokea wokovu. Bwana asifiwe. Baada ya kumaliza hiyo Pentekoste sikukuu, hawa wote wamerudi nyumbani. Basi hawa ndio walioweza kuanzisha kuhubiri Injili katika Rumi. Mpaka Mtume Paulo kabla kwenda kusafiri nchi ya Rumi kama mfungwa, kama ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, si ndio? Anasalimia nini? Amewekwa gerezani, lakini ameona kuna watu waliokoka tayari katika nchi ya Warumi. Hawa wametoka wapi? Wamepata hiyo habari kutoka wapi? Lini? Hiyo ndio siku ya Pentekoste. Hawa ndio waliosikia habari njema. Mungu Wapendwa, Mungu kila wakati anapanga kazi kubwa sana nyuma ya kipimo chako, nyuma ya mawazo yako, nyuma ya hiyo nia yako. Basi Mungu anachoomba ni kimoja tu, kama kitabu cha Isaya 53 ilivyosema, 55 ilivyosema, samani 55 mstari wa hiyo 5, 6, 7, 8, 9, hapa inasema ukitaka kuja mbele ya Mungu uache mawazo yako, uache njia yako. Kwa nini? Mawazo yako si mawazo ya Mungu, njia yako si njia ya Mungu. Mungu ana mawazo makubwa sana juu ya hesabu yako. Wanafunzi wa Yesu wanafikiria mambo ya Yerusalemu tu, mambo ya maisha yao tu. Basi Yesu, kama ukiondoka leo ukirudi kwa mbinguni, sisi tutafanyaje? Tafadhali utupatie kama ulivyoahidi, utupatie kama msaidizi, unipatie Roho Mtakatifu kiongozi. Lakini Yesu alisema subiri. Kwa nini? Sio kwa sababu hana uwezo au nguvu ya kurudisha kitu alichoagana, bali alitaka kufanya kazi wakati mzuri kwa ajili ya mpango yake. Bwana asifiwe. Mimi nilikutana Yesu nilipokuwa miaka yangu kama 15. Nilipokuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari nilikutana Yesu Kristo. Kama unavyojua, nchi ya Korea Kusini ni nchi ya kuabudu miungu mingi, sio Yesu Kristo. Wakorea wanaamini Ukristo ni dini ya wazungu. Hata mimi pia nimesikia kama maneno haya nilipofanya kazi kama missionary katika sehemu Isebania, Shirati, kwa kule karibu na ziwa la Victoria. Siku moja nilitembelea kijijini sana ndani ya kama msituni kule. Nilihubiri neno la Mungu kwa wazee. Kijiji kile nilichotembelea, wenyeji wanasema, wewe ni mgeni wa kwanza katika kijiji chetu. Sisi tunaona mzungu. Hawakuita hata Mchina kwa sababu hawajaona hata Wachina. Wewe ni kama mgeni wa kwanza kufika hapa kijiji chetu. Nilipohubiri neno la Mungu, wazee wengine wamekata kusikia neno wanaposema hivyo. Hiyo dini ya Kristo ni dini ya wazungu. Wametengeneza hiyo kitabu chao, yani Biblia, kwa sababu ya kutengeneza sisi kama watumwa tena, mpaka wanaogopa kusikia. Wakorea pia walifikiri hii ni dini ya kutoka nchi ya kama Ulaya, kama kule ya ugeni tu. Hata wazazi wangu waliamini sana dini ya kama uganga. Hapa kuna watu wengine wanaamini uganga sana, si ndio? Yeah. Ukipata ugonjwa unaenda hospitalini, ukimeza dawa unapona, lakini usingepona unaenda hospitali kubwa sana kama Muhimbili.
Umepewa matibabu lakini hujapata kupona. Basi utaenda wapi? Kwa mganga. Unauliza mganga, hii ni shida gani? Anasema kwa sababu ya laana fulani iko ndani ya maisha yako, unahitaji kukata laana. Mpaka anasema ulete kitu. Wengi hapa Tanzania, hata wakati wa kama mambo ya uchaguzi au wakati ya kama biashara, wengi wakishindwa mara moja na mara pili wanatafuta hiyo uganga. Hata Korea hivi. Wazazi wangu waliamini hiyo imani ya kama uganga tu, kwa sababu hawazui kama huyu Mungu wa uganga ni nani, hawazui hata mafundisho ni nini, hawaelewi, hata hawajasoma hata kitabu fulani cha dini hata mara moja. Lakini kitu wanachotaka ni nataka kuendelea maisha mazuri tu, famili wangu wote waendelee na afya tu, na biashara yetu iendelee vizuri tu. Mambo matatu tu. Kwa sababu ya haya wanaomba kwa miungu bila kufahamu huyu ni nani, huyu Mungu anataka kitu gani, hata anafundisha nini, hata hazali kama mafundisho ya hiyo dini, imani yao, hata yeye ni nani, hazali. Anaomba tu, unisaidie tupate afya, unisaidie tupate maisha mazuri, unisaidie tuendelee kazi mzuri. Hata mimi nilikuwa hivyo tu. Sikujua Mungu ni nani, muumbaji wa wanadamu ni nani, muumbaji wa miti, mlima, ardhi, dunia hii ni nani. Hata sikuwaza hata mara moja na mashaka au maswali kuhusu jambo hili. Nilipomaliza shule siku hiyo, wakati wa kama form 2, nilirudi nyumbani. Ilikuwa usiku, kwa sababu wa Korea wanafunzi wanasoma kuanzia alfajiri hadi usiku. Sio kama wa hapa wa Tanzania wanafunzi. Wa Tanzania wanafunzi lazima wajue hawa ni watu wa furaha sana, kwa sababu watu wa Korea, Japan wanasoma wanaenda shule saa 11 alfajiri, bado jua haijatoka, lakini wanaenda shuleni. Wanarudi nyumbani saa 3 au saa 4 usiku. Kweli mpaka wengine wa Korea ni sijui kama umesikia hata Obama mstaafu rais wa Marekani alisema kuhusu elimu ufundishe kutoka Korea, kwa sababu wanasoma sana. Wanafunzi wengi wanaenda shuleni wakiona nyota, wanarudi nyumbani wakiona nyota. Mimi nikarudi nyumbani siku fulani, usiku fulani, nilikuwa karibu kufika nyumbani, lakini moyo wangu nilikuwa na mtufu. Nilifanya sana mambo mengi kwa sababu maisha yangu, lakini nimeona ndani yangu hakuna kitu chochote. Nilipofika karibu na mlango ya nyumba, watu wachache walipita hiyo nyumba yangu, hata walikuwa njiani ya kurudi nyumba yao. Lakini waliponiona mimi, wakaniita mimi. Hey kijana, njoo. Nilisalimia kwa sababu katika Korea tunaheshimu wazee. Nikaenda sema, shikamoo, uliniita? Ndio. Ametoa karatasi moja. Ilikuwa karatasi kwa ajili ya hiyo ya kanisa, Matangazo ya kanisa au matangazo ya ibada ya kanisa. Waliponipatia hiyo karatasi wakaniuliza, unamwamini Mungu? Nikajibu, Mungu ni nani? Mimi sikusikia hili neno Mungu, Bwana, Sikusikia hata mara moja, hata Yesu. Nikauliza, Mungu ni nani? Ah, wewe hujui Mungu? Mimi sijui. Ninajua baba, ninajua mama, ninajua mwalimu, ninajua rafiki, lakini Mungu sikujua, hata sikufikiri hata mara moja. Huyu mzee akaniambia, twende nyumba yangu, nitakufundisha Mungu ni nani. Yeye ni aliyeumba wewe. Mimi nilishangaa kwa sababu mimi nilizaliwa kutoka tumbo la mama tu, kati ya upendo ya baba na mama. Nilifikiri mama ndiyo alizaa mimi, baba ndiyo mzazi wangu, lakini aliniambia kuna muumbaji wangu mwingine. Niliweza kufuata huyu yule mzee mpaka nimefika nyumba. Kumbe ilikuwa jirani yangu. Kutoka nyumba yangu kama dakika 2 tu. Kutoka hapa mpaka hapa mlango ya hapa kanisa tu. Ilikuwa karibu nyumba yake. Nilipoingia chumba chake, akafungua kitabu hiki. Ile ya nyekundu. Kuna hapa rangi nyekundu, rangi nyeusi na rangi nyeupe. Unajua kitabu cha kawaida haikuwa kama hivi, si ndio? Kuna rangi ya nje ni kama nyingine ni ya maridadi sana. Hakuna rangi kama imepakwa na rangi nyekundu kama hivi. Sikuelewa hii ni kitabu gani? Nimeona Biblia mara ya kwanza siku hiyo. Akaniambia kuna Mungu aliyeumba wewe, aliyeumba dunia, pia aliandaa kitu kwa ajili ya roho yako na maisha yako. Aliahidi kitu kwa ajili ya wewe. Hiyo ndio kitabu cha ahadi lake. Akanifundisha kuhusu Biblia. Aliniambia hivyo, kitabu hiki kinachoitwa Biblia, lakini kuna vipande viwili. Kipande cha kwanza kinaitwa Agano la Kale. Kipande kingine kinachoitwa Agano Jipya. Biblia ni kitabu cha agano. Agano ni kama ahadi, si ndio? Aliniambia Mungu aliagana na wewe kuhusu mambo fulani. Aliagana na wewe siku ya zamani, hiyo ndio agano la kale. Aliagana na wewe na agano jipya, hiyo ndio agano jipya, vitabu vya agano jipya. Unajua Mungu aliagana na wewe kitu gani? Mimi nasema sijui. Sijui. Akafungua hili neno kama nilichosoma siku ya leo, Waebrania mlango wa 10 mstari wa 15. Akasema nini? Kuna agano jipya Mungu aliloagana na wewe. Kabla ya Yesu alipokuja, Mungu aliagana na watu wote wa dunia kupitia Musa. Hiyo ndio agano la kale. Mungu aliagana namna gani? Unakumbuka Mungu alimuita Musa siku moja mlima wa Sinai, si ndio?
Musa, njoo hapa mlima ya Sinai kwa sehemu nitakapo kuonesha. Musa alipanda mlima, alisubiri. Mungu alisema, nitatoa agano juu ya Waisraeli kupitia wewe. Akikubali nitakupa hiyo agano, lakini wasingetaka sitakupa. Mungu, kuhusu nini? Nasema hivyo kuhusu maagizo yangu, kuhusu torati yangu. Mungu akaongea na Musa kwa ajili ya Waisraeli, nasema ninatoa maagizo yangu haya, Waisraeli wakishika maagizo yangu yote, torati zangu zote, sheria yangu yote, watabarikiwa na mimi. Watabarikiwa wakiwa nyumbani, watabarikiwa wakiwa jikoni, watabarikiwa. Mimi siwezi kukumbuka yote kwa Kiswahili, lakini kikafuni, chomboni, kama unavyofahamu, si ndio? Imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 kuanzia mstari wa 1 hadi kama mstari karibu 30. Ukishika maagizo yangu, torati yangu nitakazotoa kwa ajili ya ninyi nyote, ukishika yote utabarikiwa nyumbani, utabarikiwa chumbani, utabarikiwa, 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 utabarikiwa. Kama askofu alivyosema, ninaongea Kiswahili ya Kikorea. Wayahudi kama nini walifurahi sana. Baraka, baraka, asante Mungu, nataka baraka. Lakini kuna sehemu nyingine, ukivunja hata moja miongoni mwa maagizo na torati zangu zote, Wayahudi siku ya leo wameona, wamehesabu maagizo ya Mungu, yani torati ya Mungu ni mangapi ndani ya Biblia. Wametafuta mpaka wamepata nambari 613. Watu wengi wanajua 10 tu. Hata wengine hawawezi kukumbuka 10 ni nini, wanajua moja tu au mbili. Miongoni mwa maagizo 613 ukivunja hata moja utalaaniwa. Utalaaniwa nyumbani, utalaaniwa chumbani, utalaaniwa kikafuni, chomboni, kazini, utalaaniwa, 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 utalaaniwa. Kumbe maneno ya laana katika hiyo sura 28 Kumbukumbu la Torati iko ndefu zaidi kuliko mistari ya baraka. Lakini Wayahudi hawa wanataka baraka tu, hawaangalii upande wa nyuma kuna laana. Maneno ya laana wamesahau tayari. Baraka, tukitunza sheria yako, maagizo yako, hiyo torati yako, tunabarikiwa. Asante mpaka mtoto wangu, mtoto wa mtoto wangu, mjukuu wangu, asante. Basi tutaagana na wewe Mungu kuhusu hiyo torati ya Mungu. Wamekubali.
Mpaka Mungu amemuita Musa, njoo mlima wa Sinai, nitaandikia Torati kwa jumla kama 10 tu kwa ajili ya hiyo yote. Mpaka Musa alipopanda mlima wa Sinai amepewa vibao vya mawe viwili, kama unavyokumbuka hiyo Torati 10, si ndio? Tena Mungu akauliza, sikilizeni Waisraeli wote, nasema ukitunza Torati zangu zote mtabarikiwa, tena nitakaribisha nini mbinguni. Lakini hata moja ukikosa utalaaniwa kabisa, hata huwezi kuingia ufalme wangu mbinguni, utalaaniwa tu. Unataka hiyo? Unataka kuagana na mimi kuhusu hii? Waisraeli wote anasema ndio, tunataka baraka, tunaweza kutunza hiyo. Mpaka Mungu ameruhusu Torati 10 katika vibao vya mawe viwili kwa Musa. Hiyo ndio kama unayojua Torati. Hiyo ndio Agano la Kale kama unavyofahamu siku ya leo. Lakini unakumbuka siku hiyo Musa alipopewa Agano la Kale, yani Agano la Kwanza, alipewa hiyo Torati, yani hiyo vibao vya mawe viwili, si ndio? Hivyo alishuka mlimani. Siku hiyo hiyo ameona nini? Wayahudi wameshavunja Torati ya kwanza, usiabudu Mungu, usiabudu miungu bila mimi Bwana. Hiyo ndio Torati ya kwanza, ndio? Kumbe Musa aliposhuka ameona Wayahudi, sio kama wameshaenda Mbagala rangi tatu, hiyo club fulani, wamecheza mbele ya sanamu iliyotengenezwa na dhahabu, yani sura ya ndama. Mbele yake wanacheza, wanafurahi, wanaimba wakisema hiyo ndio Mungu wetu aliyetuokoa sisi kutoka nchi ya Misri. Kumbe huyo Musa aliogopa. Kwa nini? Ameona Wayahudi wote wameshavunja agano la kwanza la Mungu, ingawa wamekubali, lakini wameshavunja tayari, sio Torati la pili, tatu, nne, ya kwanza ameshavunja. Akiwa nayo hiyo Torati, ameona wote watapata laana mpaka watakufa, mpaka wamevunja Torati, wamevunja hiyo vibao vya mawe yote siku hiyo. Kuanzia siku ile mpaka sasa hivi hakuna hata mtu mmoja anaweza kubarikiwa na Mungu kupitia agano la kwanza. Au miongoni mwenu kuna watu wanaotegemea bado agano la kwanza ili mubarikiwe na Mungu ili muende mbinguni. Au wengine wanajaribu bado, nikishika Torati yote 10 nitabarikiwa na Mungu kupitia kazi ya sheria yangu, matendo ya sheria yangu. Wengine bado wanategemea agano la kwanza. Hakuna hata mmoja. Au kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari 19 inasema hakuna mwenye mwili, ukiwa na mwili huwezi. Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Mpaka Mungu ameona nikiwa na agano la kwanza na Waisraeli Wote watalaaniwa tu. Basi mpaka Mungu alipomuita Musa tena kuandikia Torati katika vibao vya mawe vipya, alifaniza Musa akae siku 40 kama unavyokumbuka, ndio? Kwa nini amekaa siku 40 mlimani? Mungu ni mzee kombe sana mpaka kutoa hiyo vibao vya mawe viwili inachukua muda mrefu sana mpaka siku 40 kama mzee kombe. Pole pole ndio mwendo, haraka haraka haina baraka, mpaka wacha mpaka nikupatie hiyo Torati, hiyo kitu cha maandiko itachukua siku 40. Hapana. Mungu ameandaa kitu kingine. Kumpa Musa Torati 10 tena inatosha hata siku moja. Lakini kwa nini Mungu aliwezesha Musa akae siku 40 mlimani? Alitaka kuandaa, alitaka kuonesha njia ya wokovu kutoka laana. Yaani Musa, ukae kule. Sasa nitafungua mbinguni, nitaonesha hema patakatifu pa mbinguni. Angalia. Siku hiyo kama angekuwa na Musa, kama angekuwa na kamera ya kama hapa hiyo Shalom TV, anaweza kupiga kamera, basi siku moja inatosha tu. Lakini siku hiyo hakukuwa na kamera, mpaka Musa aliangalia sana sura ya hema patakatifu pa mbinguni na macho yake, mpaka aweke kumbukumbu ya hiyo sehemu zote za hema patakatifu muda ya siku 40, mpaka ameelewa kabisa. Hata akifunga macho anaweza kujua picha ya hiyo sura ya hema patakatifu. Mungu ameonyesha hiyo mfano wa hema patakatifu mbinguni kwa Musa. Kwa nini? Mungu alisema hivi, Musa, ingawa Wayahudi wote walikubaliana mimi kupata agano la kwanza, lakini naona hakuna hata mmoja anaweza kukamilishwa kupitia matendo ya sheria ya agano la kwanza. Wote watalaaniwa, ingawa hawajui, lakini mimi ninajua. Basi Musa, ufanye hivi, ukishuka utengeneze hema patakatifu kama ulivyoona katika mlima wa Sinai. Waite fundi wawili wazuri kama unavyoona Oholiabu na Bezaleli, si ndio? Uoneshe, ueleze kwa hawa wawili vile vile ulivyoona. Hawa ndio watengeneze hema patakatifu hapa nchini kama ulivyoona mbinguni. Basi watu waliovunja maagizo, watu waliovunja sheria, watu waliofanya makosa Torati, wakiwa wenye hatia, wakiwa wenye dhambi, watalaaniwa tu, watahukumiwa tu, watashitakiwa tu, basi watakaa mbali na mimi, yani motoni. Mimi sipendi hiyo. Basi wenye hatia, wenye dhambi, wenye makosa waje hapo hema patakatifu kupitia kutoa sadaka ya dhambi, wanaweza kuosha, kusafisha, kutakasa dhambi zao, shida yao, makosa yao kupitia damu ya sadaka ya dhambi. Mungu akafundisha vizuri sana kupitia kitabu cha Mambo ya Walawi. Mtu mmoja akikosa, akitambua dhambi yake, hatia yake, amekuwa kama mimi nimefanya makosa, nimevunja torati ya Mungu, maagizo ya Mungu. Akitambua kosa yake, alete mnyama kama kondoo, mbuzi au ndama, Walete hapa hema patakatifu. Wakileta hapa, hiyo ndio itakuwa kipatanisho chao. Yaani katika sheria ya Mungu, mshahara ya dhambi ni mauti. Ukiwa na dhambi utapewa mshahara, si ndio? Ukifanya kazi kampuni ya Tigo, kampuni ya TRA, kampuni ya Azam, ukifanya kazi utapewa mshahara, si ndio? 200,000, 300,000, milioni, si ndio? Ukiwa na dhambi utapewa mshahara yake. Mshahara ya dhambi ni mauti, sio 100,000. Umeelewa? Sio 1,000,000. Utapewa mshahara ya dhambi mauti. Basi mtu mmoja aliyefanya makosa, aliyevunja sheria, aliyevunja torati, aliyevunja maagizo, atalipa mshahara dhambi yake na mauti yake. Basi atapata laana, atapata hukumu, atapata adhabu ya dhambi. Lakini Mungu hataki hiyo kwa sababu anawapenda, ingawa wamekosa kubaliana na Mungu agano la kwanza, lakini Mungu ni Mungu wa huruma, Mungu wa neema, Mungu wa wokovu. Ameandaa njia ya wokovu kwa ajili ya Waisraeli. Ulete mnyama, yani atakayelipa mshahara ya dhambi yako badala lako. Hiyo ndio kipatanisho. Ulete mnyama kama mbuzi, kondoo, ndama, ulete hapa hema patakatifu. Ukileta mbele ya kuhani, weke mikono yako juu ya kichwa cha mnyama. Sijui kama umeona mchungaji anaposimamisha mzee wa kanisa, shemashi, anaweka mikono juu ya kichwa chao, si ndio? Mungu alisema uweke mikono juu ya kichwa cha mnyama. Ukiweka, mimi nasema dhambi au hatia au uovu uliofanya, haki ya kulipia hiyo mshahara ya dhambi itahamishwa kutoka wewe kwa huyo mnyama sadaka ya dhambi. Basi sasa hivi nani anaweza kufa na kulipa mshahara ya dhambi? Sio wewe, mnyama huyu, sadaka ya dhambi huyu, mbuzi huyu, kondoo huyu. Basi kuhani anatoa kisu, anaweza kumua hiyo mnyama. Mnyama akifa, mshahara ya dhambi imelipiwa tayari, si ndio? Basi huyu mkosaji anapewa uhuru kutoka adhabu ya dhambi yake kupitia huyo kifo cha mnyama, sadaka ya dhambi, si ndio? Lakini kuhani anataka kuhakikisha zaidi, mpaka amepokea damu ya mnyama. Hiyo damu anaenda kwa madhabahu ya kuteketeza katika hema patakatifu. Kuna madhabahu ya kuteketeza hapa pembeni, madhabahu ya kuteketeza pembeni kuna pembe, pembeni kwa pembe kuna pembe nne hapa kando kando. Hapo hapo anapaka damu ya mnyama aliyekufa, hapo anapaka. Akipaka ndio anarudi kwa yule mkosaji, anasema umepewa msamaha ya dhambi, enda na salama, umepewa uhuru kutoka adhabu ya dhambi yako uliyotenda.
Anaonesha hivi. Kwa nini? Hii pembe ni nini? Hii pembe pia ipo katika mbinguni, kwa sababu Musa ametengeneza hiyo madhabahu ya kuteketeza alipoona madhabahu ya kuteketeza mbinguni, si ndio? Mbinguni kuna madhabahu ya kuteketeza, mbinguni kuna pembe. Kazi ya pembe ni nini? Kwa nini kwani anapaka damu hapo? Mungu aliagana kitabu cha Yeremia 17 mstari wa kwanza, dhambi za Yuda, yani dhambi ya mtu zinaandikwa hapa pembe za madhabahu na kupitia kalamu ya almasi. Yani kila wakati ukikosa, kila wakati ukitenda dhambi, dhambi lako zinaandikwa katika pembe za madhabahu ya mbinguni. Basi Mungu anapotaka kuhukumu wewe, labda unaweza kusema, Mungu, mimi sikumbuki dhambi yangu. Mtu akijeka hakumbuki hata mambo ya jana, mambo ya wiki iliyopita. Akisimama mbele ya Mungu anasema, mimi sikumbuki, nimetenda dhambi kweli. Mungu anapohukumu anahukumu kutegemea maandiko ya pembe. Akiona hiyo pembe maandiko, anahukumu watu. Ingawa wewe hukumbuki sana, lakini Mungu anaona hiyo maandiko yote ya dhambi yako, makosa yako, uovu yako yote, anahukumu wewe kutegemea agano la kwanza. Pembe ya mbinguni ni sio kadogo. Usifikirie, mchungaji, itatosha kwa ajili ya kuandika makosa yangu yote kwa sababu mimi nimefanya makosa mengi sana. Usiwe na wasiwasi, kule mbinguni inatosha kuandika dhambi yako, uovu wako, makosa yako, inatosha kabisa. Basi mtu mmoja akifanya makosa, dhambi yake imeandikwa pembeni ya mbinguni tayari. Basi atahukumia kutegemea andiko la hiyo kosa yake. Lakini tayari alipoleta kitampanisho, yani mnyama ameshakufa, ameshalipa mshahara ya dhambi na mauti yake. Damu ndio dalili. Anapopaka rangi hapa hiyo damu katika pembeni, anahakikisha yule mkosaji, mbinguni dhambi yako pia imelipiwa. Basi Mungu hawezi kuhukumu wewe kutegemea kosa uliofanya sasa hivi, kwa sababu imelipiwa na mauti ya huyo mnyama. Hivyo vivyo Mungu ameandaa njia ya wokovu kwa watu waliofanya makosa siku za agano la kwanza. Lakini hiyo haikutosha, kwa sababu hapa Tanzania hakuna hema patakatifu. Ukifanya makosa unataka kusafiri mpaka Israeli kwa ajili ya kuchinja wanyama wengi kutegemea nambari ya makosa yako. Hata ukiwa Masai haitoshi, kwa sababu unatenda dhambi mara ngapi katika maisha yako? Umetenda dhambi mara ngapi? Hakuna mtu aliyetenda dhambi 10, 20 maisha yake mzima. Ukitenda dhambi mara 10 au 20, unahitaji wanyama wa 20 tu. Lakini ukitenda dhambi mara milioni, unahitaji mbuzi, kondoo ngapi? Naona hakuna Masai kama mwenye kondoo milioni hapa. Basi Mungu ameandaa agano jipya kupitia Yesu Kristo Mwokozi wetu. Yesu amekuja hapa ulimwengu kama kondoo, kama hiyo kondoo wa siku zile za zamani. Unakumbuka Yesu alipofika miaka 30 alifanya kwanza kazi yake ya kwanza kukutana Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Yohana ni kuhani, baba yake ni kuhani, yeye ni pia kuhani. Kwa nini? Kazi ya kuhani ni kazi ya kurithi. Kabila ya Haruni peke yao wanaweza kufanya kazi ya kuhani. Baba yake Zakaria ni kuhani, Yohana ni kuhani. Lakini Yesu alisubiri mpaka miaka 30. Kwa nini? Kazi ya kuhani inastahiliwa kufanya mtu akifika umri yake miaka 30. Kwa mpaka Yesu alisubiri Yohana akiwa miaka 30 ndio anaweza kufanya kazi ya kuhani kwa rasmi. Yesu pia miaka 30, kwa sababu tofauti yao ni miezi 6 tu. Unakumbuka malaika Gabrieli alitembelea kwanza kwa mama ya Yohana, si ndio? Elizabeth. Baada ya miezi 6 ametembelea Mariamu. Hawa ni umri yao ni moja tu. Yesu alipoona Yohana amefika miaka 30, kwanza amekimbilia kwa mtoni, mto Yordani, ili akutane huyu Yohana Mbatizaji, yani kuhani. Kwa nini? Anataka kufanya kazi ya wokovu kwa ajili ya watu wote. Yesu akasema kwa Yohana, Yohana, naam, unibaptize mimi. Yohana ameshangaa. Wewe ni mkubwa, mimi ni mdogo. Kwa nini unataka nikubaptize wewe? Katika kanisa la wapo, mchungaji anabaptiza watu wa kanisa au kaka wa kanisa anabaptiza mchungaji? Hapo wapo unafanya namna gani? Si ndio? Mkubwa anabaptiza, mchungaji anabaptiza kwa kaka wa kanisa, dada wa kanisa, ndio? Hii ni kawaida. Lakini kati ya Yohana na Yesu nani ni mkubwa? Yesu. Lakini Yesu anaomba nini? Yohana, unibaptize mimi. Yohana hakuelewa. Mpaka ameshangaa, ameuliza, mbona unaomba nikubaptize hiyo? Yesu akasema namna gani? Fanya hivi sasa kwa ajili ya kutimiza haki yote. Sijui kama umeshaona sherehe ya ubatizo. Watu wawili kama mchungaji na anayebaptizwa akiingia majini, kabla ya kubaptiza ndani ya maji mengi, mchungaji kwanza anaweka mikono juu ya kichwa cha yule anayebaptizwa. Unaona hiyo? Kwanza kabla ya kuingia ndani ya maji kuna sherehe nyingine moja, yaani kuweka mikono juu ya kichwa cha yule anayebaptizwa, si ndio? Yesu alikuja mbele ya Yohana Mbatizaji sio kwa sababu ya kubaptizwa, kwa sababu ubatizo wa Yohana ni kwa ajili ya toba tu ya Wayahudi. Ukitaka kuacha dini ya Uyahudi, ukitaka kuacha mambo ya matendo ya sheria, ukitaka kusubiri Mwokozi Mesia Kristo, njoo utubu. Ubatizo wake ni toba, kusubiri Kristo Mesia. Yesu ni Kristo, anataka kutubu nini? Sio kwa sababu ya toba. Amekuja kwa sababu ya kuwekea mikono wa Yohana. Kwa sababu yeye ni nani? Yeye ni kuhani, lakini Unakumbuka wanafunzi wa Yesu wakauliza siku moja kwa Yesu, Mwalimu, yule yule anayebatiza katika mto wa Yordani, yeye ni nani? Yesu akauliza, unaona je, yeye ni nani? Wanafunzi wa Yesu wakajibu, tunaona yeye ni kama Elia, mtumishi wa Mungu wa zamani. Hapana. Yeye ni kama nabii. Hapana. Yesu akaeleza Yohana ni nani. Kitabu cha Mathayo 11 mstari 11, Yesu akasema namna gani? Miongoni mwa watu waliozaliwa kutoka wanawake hakuna mtu mkubwa kuliko Yohana. Lakini sio mbinguni, katika hapa nchini tu. Mbinguni yeye ni mdogo. Yaani miongoni mwa wanawake waliozaliwa kutoka miongoni mwa watu waliozaliwa kutoka wanawake. Yaani nani anaweza kusema mimi nimezaliwa kutoka tumbo la baba mwanamume, sio mwanamke? Yaani watu waliozaliwa kutoka wanawake inamaanisha watu wote, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyezaliwa kutoka tumbo la mwanamume, si ndio? Yaani Yohana, Yesu akaeleza yeye ni mkubwa katika duniani miongoni mwa watu wote, lakini sio mbinguni, mkubwa hapa duniani tu. Yaani mwakilishi. Tanzania nambari ya watu ni milioni 55, ndio? Miongoni mwa milioni 55 tukichagua mtu mmoja tu mkubwa, mkubwa wa Tanzania, wananchi milioni 55, mmoja ni nani? Raisi, si ndio? Yeye ndio mkubwa, sio kwa sababu ya urefu yake, sio kwa sababu mzito wake, sio kwa sababu elimu yake. Amechaguliwa mwakilishi mkubwa ndani ya Tanzania, sio katika Korea, katika Tanzania. Yohana, Mungu ametuma Yohana mwakilishi wa watu wote wa duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka ya dhambi, yani upatanisho wetu wa dhambi zetu. Yani Yohana ameweka mikono yake juu ya kichwa cha Yesu kama mwakilishi wa watu wote wa dunia. Yani sikilizeni vizuri hapa kwa makini. Tanzania kuna wawakilishi wachezaji wa michezo ya mpira, si ndio? Sijui kama hii ni Yanga au nini, kuna wawakilishi wa taifa, si ndio? Watu 11. Hawa wakienda mashindano ya kimataifa, watu 11 tu wakishinda katika mchezo ya mpira, sio watu 11 peke yao, Watanzania wote wanasema namna gani? Mimi nimeshinda. Hata kilema anasema mimi nimeshinda. Hata wazee, bibi, babu, tumeshinda. Kumbe hata hawezi kutembea, hata kucheza na mpira, lakini anasema nani? Tumeshinda. Kwa nini? Wawakilishi wachache wakishinda, hiyo ndio ushindi wa Watanzania wenye uraia Tanzania wote. Hiyo ndio kazi ya mwakilishi. Mwakilishi wa dunia kote wa ulimwengu huu. Yaani miongoni mwa watu wa ulimwengu wote, mwakilishi ni Yohana Mbatizaji. Yeye ameweka mikono juu ya kichwa cha Yesu. Haleluya. Wengine hawajatambua siku hiyo, lakini watu wanaojua kuhusu Sadaka ya dhambi, toleo ya sadaka ya dhambi kama ile siku za zamani, wanajua hii ni picha gani? Tunaweka dhambi za ulimwengu wote kwa Yesu Kristo. Yesu alipopewa mikono kutoka Yohana Mbatizaji, alipotoka, aliingia ndani ya maji, alipotoka, kumbe mlango ya mbinguni umefungulika. Haleluya. Mlango wa mbinguni umefungulika. Yaani mpaka sasa hivi mlango wa mbinguni umefungwa. Mungu amefunga mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zao, uovu wao. Ukisoma kitabu cha Malaki, Mungu alisema namna gani? Ukisoma kitabu cha Isaya mlango wa kwanza, Mungu alisema kwa sababu ya dhambi zenu, uovu wenu, nimefunga mbinguni. Mungu amefunga mbinguni kwa sababu ya hakuna mtu mmoja anahesabiwa haki kwa matendo ya sheria kutegemea agano la kwanza. Mpaka Mungu amefunga mlango. Lakini sasa hivi Yesu alipopewa mikono ya Yohana, mwakilishi wa watu wote, aliingizwa majini, alipotoka, dhambi zenu zote, uovu zenu zote zimehamishwa kutoka wewe kwa nani? Mmoja tu. Nani? Yesu Kristo. Kesho yake Yohana alipoona Yesu alianza kuhubiria, alianza kushuhudia kwa watu wote, huyu Yesu ni nani? Amegundua, huyo Yesu. Yohana mlango wa kwanza mstari 29 inasema, kesho yake Yesu alipokuja, Yohana alisema, tazama huyu Yesu, yeye ni mwana wa kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu kote. Tazama, angalia huyo Yesu, tazama huyo Yesu. Watu walitazama Yesu. Nini mnajua yeye ni kijana wa seremala Yusufu? Nini mnajua yeye ni kama mmoja wa manabii? Hapana, tazama, yeye ni mwana wa kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu kote. Amekuwa sadaka ya dhambi, amekuwa kondoo. Kama siku ile za zamani aliyepewa dhambi kutoka mkosaji, anayechinjwa, anawekwa hiyo, ametolea hiyo damu mpaka amepakwa kwa hiyo pembeni, amekuwa yule yule kondoo. Yohana basi ametangaza, tazama, huyu ni mwana wa kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu kote. Kuanzia siku hiyo Yesu ameanza huduma yake miaka 3. Huduma yake ya miaka 3 ni nini? Mwisho yake ni kufika msalabani. Kwa nini? Anahitaji, zamani kusema hivyo, lakini anahitaji kuchinjwa kama siku za zamani hivyo. Anahitaji kuuawa, kusulubishwa. Kwa nini? Anahitaji kulipa mshahara ya dhambi yako, mshahara ya dhambi ya dunia yako yote na mauti yake. Si ndio? Kabla ya kufika kwa msalaba kwa ajili ya kulipa mshahara ya dhambi yako na mauti yake, miaka 3 amefanya huduma. Huduma gani? Huduma yake ni moja tu. Ameponya watu Kutoka ugonjwa, amesaidia mambo ya madhaifu ya miwili ya watu. Hii sio ya huduma yake ya kwanza. Huduma yake ya kwanza ni nini? Kueleza, kushuhudia nini? Mimi ninabeba dhambi yako sahihi. Ninabeba hukumu ya adhabu ya dhambi yako hapa mimi mwenyewe. Mpaka alisema namna gani? Mwana wa Adamu. Siku moja katika kitabu cha Marko sura ya 2, marafiki wengine wameleta rafiki yake mgonjwa aliyepooza. Alishusha ye na kitanda chake kwa sababu ya kuponya ugonjwa wake, si ndio? Yesu alipona, alisema namna gani? Mwana wa Adamu, umesamehewa dhambi. Yesu alipokutana yule mwanamke aliyefumania wakati uzinzi, alisema namna gani? Sitakuhukumu wewe. Kwa nini? Dhambi za huyu mgonjwa, dhambi ya huyu mwanamke, nani anabeba sahi? Nani anaenda kulipia kwa kule sehemu ya msalaba? Yesu. Basi huduma yake ni kutangaza, angalia, mimi ninachukua adhabu ya dhambi yako badala lako, mimi ndio nitalipa. Usiwe na wasiwasi, dhambi yako umesamehewa, mimi nitaenda kulipia. Miaka 3 amehubiri katika mikutano aina mbalimbali kuhusu ujumbe ya msamaha ya dhambi. Mwishowe alienda Yerusalemu kwa sababu siku ya kulipa mshahara ya dhambi imefika. Amesulubia msalabani, alikufa. Lakini kabla ya kufa kwake alisema neno la mwisho. Neno la mwisho, Yohana 19 mstari 31. Imeandikwa nini? Alisema neno la mwisho nini? Kama unavyojua wote. Yesu kabla ya kuinama kichwa chake alisema imekwisha. Imekwisha nini? Hapa mbele maneno haikuandikwa mpaka watu wengine wanafikiria wao wenyewe, kazi ya kulima imekwisha, kazi ya masomo, kazi ya ujenzi. Hapana. Amepewa kazi gani kutoka Mungu alipopewa jina la Yesu? Kazi yako unaitwa Yesu, kazi yako ni kuokoa watu kutoka dhambi zao, basi utaitwa Yesu. Hiyo ndio kazi yake alipozaliwa, si ndio? Alipokufa msalabani, amechukua dhambi za ulimwengu wote kupitia mwakilishi mmoja, alitoa damu yake yote. Anapokufa alisema, kulipia deni ya dhambi yako yote, mimi na mauti yangu nimelipa. Basi kulipa deni ya dhambi yako imekwisha. Imekwisha. Mpaka leo tunaimba nyimbo, si ndio? Tunaimba nyimbo hii. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani, nilipewa uzima. Deni ya dhambi msalabani, ilimalizikiwa ni huru kabisa. Imekwisha. Baada ya siku za Yesu Kristo, Mungu anataka kuagana na watu wote wa dunia hii agano jipya. Basi katika Waibrania mlango 17 Mungu alisema, agano nitakalo agana na wewe. Hii agano jipya sitaandika katika vibao vya mawe kama agano la kwanza, nitaandika ndani ya moyoni mwako, nitaandika ndani ya nia yako. Agano jipya la Mungu juu ya wewe ni nini? Mstari 17, dhambi yako, uasi wako, mimi Mungu sitakumbuka tena kabisa. Hiyo ndio ujumbe wa agano jipya. Mstari 18, basi kwa sababu ya toleo hili hatuhitaji toleo nyingine kwa sababu ya dhambi. Mstari 19, basi ndugu, tumepewa ujasiri wa kupaingia patakatifu mbinguni kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Na damu ya Yesu tunaingia kwa kule mbinguni. Hii damu ndio iliyopakwa katika pembe za madhabahu ya mbinguni, ambayo penye maandiko ya dhambi yako, kosa yako, hatia yako, uovu wako, yo ubaya yako yote imeandikwa pembeni. Lakini Yesu alipofufuka aliingia patakatifu pa patakatifu na damu yake. Kwa nini? Anataka kupaka damu yake hapo pembeni penye maandiko ya dhambi yako, makosa yako yote. Siku ya hukumu, siku ya hukumu ulisimama mbele ya Mungu kama huyo cameraman. Mungu anamuita, Mungu anaita, unaitwa nani? Naitwa Yusufu. Unaitwa Yusufu. Wacha niangalie dhambi yako. Umekufa ulipokuwa miaka 50. Wacha niangalie kwanza mwaka wa kwanza hadi umri yako miaka 50, umetenda dhambi ngapi? Wacha nihukumu vizuri kabisa. Mungu amekaribia na pembeni. Alitaka kutafuta jina la huyu Yusufu Mtanzania wa anwani ya Dar es Salaam, amezalia mwaka 1960 na kitu, amepata jina. Alipotaka kusoma maandiko ya kosa yake na dhambi yake na uovu yake, hawezi kusoma kwa sababu imepakwa na damu ya Yesu yote. Basi Mungu anasema nini? Dhambi yako, uasi wako, mimi Mungu siwezi kukumbuka. Hiyo ndio agano jipya. Basi ndugu, kama mstari 19 inavyosema, basi ndugu, tumepewa ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Ukiangalia sura yako, ukiangalia maisha yako, ukiangalia kazi yako, ukiangalia matendo yako, utakuwa na wasiwasi unapoingia patakatifu. Mimi hata jana niligombana na mke wangu, ilikuwa vita kali. Wakati ya kwanza ya vita na mimi na mke wangu ilikuwa maneno maneno, lakini baadaye ilikuwa kung fu, mikono mikono, miguu. Ninapoangalia sura yangu, mimi siwezi kuingia patakatifu. Ukiangalia kazi yako, ukiangalia matendo yako, ukiangalia maisha yako, Ujasiri hapana, utapata washiwashi tu, sita sita tu, tanga tanga tu, si ndio? Ukiangalia wewe mwenyewe. Lakini imani sio kuangalia wewe, imani kuangalia damu ya Yesu. Basi ndugu, tumepewa ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Wakati huu ni sio wakati wa agano la kwanza. Tayari tumeshasema agano la kale. Tena hapa Biblia imeandikwa agano la kale. Hiyo agano la kwanza imeisha. Kwa sababu Mungu amesimamisha agano jipya. Baada ya siku zile, siku za Yesu Kristo, ameshasimamisha agano jipya. Nini ni watu wa agano jipya? Lakini wengi bado hawajasikia hiyo agano jipya. Kwa nini? Hakuna watu wanaohubiri, wanaoshuhudia agano jipya. Hiyo wakisikia tu wanapata uhuru, wakisikia tu wanapata msamaha ya dhambi, wakisikia tu wanapata neema kutoka hukumu ya adhabu ya dhambi zao. Ndio? Kwa nini? Yesu ameandaa hiyo msamaha ya dhambi kwa ajili ya sio Wayahudi peke yake, watu wa ulimwengu wote kupitia yule mwakilishi wa watu wa ulimwengu wote, Yohana. Kwa shukurani nini umesikia habari njema? Wengine wamesikia kupitia Wapo Radio, lakini bado hapa Tanzania watu wengi hawajasikia habari njema, kazi kuu ya Mungu juu ya dhambi zao. Mpaka hata sasa hivi wana washiwashi, wakiona kazi yao, matendo yao, sura yao, maisha yao, wanapotea ujasiri, pale wanapata na washiwashi na uoga na kutetemeka na sita sita na kutangatanga tu mbele ya mlango ya patakatifu. Ingawa mlango ya mbinguni imekuwa wazi, lakini wanaogopa, hawawezi kukaribia kwa sababu hawajasikia agano jipya. Wamefungwa sio kwa sababu ya dhambi, wamefungiwa na mawazo yao na giza ya kiroho, kwa sababu hawajapata nuru, mwangaza, yani neno la Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayehubiri, anayeshuhudia. Ninashukuru kwa Mungu sana kwa sababu Mungu amechagua mtumishi wake aliyetaka kuwa moyo moja na Mungu kuhusu hiyo kazi yake ya kuhubiri Injili, yani Askofu Kamanywa. Mungu ameruhusu moyo wake ndani yake, amepewa moyo wa Mungu. Tunahitaji kuhubiria habari njema hiyo kwa watu wote, kwa watu milioni kila mwaka kwa Yesu. Lakini itafanyaje? Alipokuwa na washiwashi, Mungu ameleta mkutano mzuri kati ya Wapo Mission na kanisa letu Good News Mission. Kama sijui unakumbuka mwezi uliopita mwenyekiti wa mission yetu kutoka Korea amekuja hapa, tumefanya MOU. Yaani tumekubaliana tuunganishwe pamoja, tushirikiane pamoja kwa ajili ya kueneza Injili, habari njema, agano jipya kwa Watanzania wote.
Roho Mtakatifu alitaka kushuhudia hiyo ahadi, Agano Jipya. Wakisikia tu, mtu yeyote anayesikia tu anapata msamaha ya dhambi, anapata uhuru kutoka hukumu ya adhabu ya dhambi yake, anapata wokovu, anapata haki ya kuwa mwana wa Mungu. Akisikia tu. Basi Roho Mtakatifu kazi yake ni moja tu, kutangaza, kuhubiri, kushuhudia hiyo ahadi la Mungu la pili, Agano Jipya. Kanisa la Wapo leo ninashukuru sana kwa sababu kanisa la Wapo ndio kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu 100%. Kwa nini? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nini mnaomba vizuri, nini mnaimba vizuri, nini mnasifa vizuri, au nini ni warembo sana? Hapana. Kanisa hili la Wapo wanataka kufanya kazi ambayo Roho Mtakatifu anayotaka kufanya, kutangaza agano jipya, kutangaza habari njema, kutangaza Injili. Dhambi yako, uasi wako, mimi Mungu sitakumbuka tena kabisa. Basi mpaka sasa hivi Injili imeenezwa kupitia Wapo Radio, lakini kuanzia mwaka huu watu siku hizi hawasikilizi radio peke yake, wanataka kuona kitu, television, wanataka kuangalia Facebook, wanataka kuangalia Instagram, wanataka kuangalia internet. Basi Mungu anataka kuanzisha kuhubiri hiyo Agano Jipya kupitia Shalom TV. Bwana asifiwe. Wapendwa wa kanisa la Wapo Mission, wapendwa watazamaji wa Shalom TV, wapendwa wanaosikia Wapo Radio, Mungu Roho Mtakatifu Yesu Kristo leo wanataka kufanya kazi moja tu. Kwa sababu ya hiyo kazi anataka kukupa nguvu, uwezo, kipawa kama siku ya Pentekoste. Hata siku ya leo ndani ya maisha yako, ndani ya kazi yako, ndani ya biashara yako, Mungu anataka kukupa zawadi aina hizi zote kwa sababu ya kazi ya Roho Mtakatifu. Ndugu, Mungu anataka kufanya kazi sasa hivi. Agano Jipya imeandikwa ndani ya Biblia. Tena anataka kuandika ndani ya mioyo ya watu kupitia Shalom TV. Nitaandika ndani ya mioyo yao, nitaandika ndani ya nia yao. Leo mtu yeyote anayesikia neno la Mungu, Agano Jipya itaandikwa hapa hapa. Basi ndani ya hapa ikiandikwa ile agano la kwanza lililoandikwa ndani ya vibao vya mawe viwili vilivunjika, vimeisha sahi, haipo. Lakini Agano Jipya la Mungu, Mungu aliloagana na sisi baada ya siku ya msalaba ya Yesu Kristo, ikiandikwa hapa moyoni mara moja, haitaisha, haitatoka, haitazeka, itabaki milele na milele kabisa. Mungu anataka kufanya kazi hii kupitia nyinyi nyote. Basi Mungu alisema ukipewa Roho Mtakatifu, ukipewa moyo wa Roho Mtakatifu, ukipewa kazi ya Mtakatifu, Roho Mtakatifu, utapewa nguvu pia, utahubiri Injili kuanzia Yerusalemu hadi mwisho wa dunia hii. Mimi naomba mubarikiwe, sio kupitia agano la kwanza ile ya zamani kutegemea matendo na kazi, lakini mubarikiwe kupitia kazi ya Roho Mtakatifu. Mungu analotaka kuhubiri, kueneza kwa watu wote katika hiyo kazi ya ajabu na hiyo tumaini, hiyo ya kazi ya ajabu ya Mungu. Naomba washiriki wa kanisa la PCIC hapa Mbezi Beach wote na watu wa Shalom TV wote watumikiwe na Mungu kabisa na mubarikiwe na Mungu zaidi katika maisha yako. Bwana asifiwe. Niombe mimi nimalize mahubiri yangu hapo. Tuombe. Bwana Mungu, tunashukuru, tunasema haleluya kwa sababu ya kazi uliofanya ndani ya maisha yetu. Sisi hatukujua agano lako mpaka tulipotea ndani ya giza, lakini ulitembelea sisi kupitia njia ya habari ya vyombo, yani midomo ya watu, miguu ya watu, kama radio, gazeti au television. Kupitia habari za vyombo aina hii tulipokea agano lako la pili, yani ujumbe wa Injili, habari njema, mpaka tumeokoka. Bwana Mungu tunashukuru. Sasa hivi vile vile tulivyopokea, tunataka kueleza kwa watu wengine wasiosikia habari hii ya wokovu kupitia hiyo Shalom TV. Mungu tunashukuru ulisubiri mpaka sasa hivi kwa sababu ya kutumia watu wa hapa kwa ajili ya kueneza kazi ya Injili kupitia Shalom TV. Mungu tunashukuru. Kama ulivyopanga siku ya Pentekoste kwa ajili ya kuhubiri Injili kwa dunia kote kupitia Wayahudi waliozaliwa nchi ya ugeni,